Tabia yakufu labda, tabia hii inamzuia mtu anirtikabi razail walqabaih, mtu kufanya mambo machafu na mambo maovu na mambo ya ovyo. Haya inamzuia kufanya mambo haya. Wayahuthuhu ala alfi'li aljamil, na haya daima inamuhimiza mtu kufanya mambo ambayo yanaridhiwa na Allah, mambo ambayo hata wanadamu wanasema huu ni wanadamu. Wayamnauhu min at-taqsiri fi haqqi sahibi alhaqi, na haya namzuia mtu katika kuzembea haki, kumpa yule anayestahiki haki yake. Kwa kukosa haya, angalia ni mambo mangapi watu wanayafanya ovyo ovyo bwana. Mtu kwa ulimi wake hajizuii, anaweza kusema lolote tu, kakosa haya. Mtume anaomba ya Muadh, kufu an hadha. Mtume anaushika ulimi, Muadh, zuia huu, zuia macho kuangalia haramu, zuia masikio kusikiliza haramu. Hiyo ndiyo haya. Walbatnu wama hawa, ni zuia tumbo yako na vile vilivyozunguka tumbo, bila shaka ni tupu. Hakikisha utupu wako hauendi ila kwenye halal. Ukipata fursa tu basi lazima uvurugi tu na kuharibu nyumba za watu na kuharibu mabinti za watu. Wewe huna haya, wewe unatengeneza nywele zako, unachukua dera lako, alafu manywele timu timu, alafu unadai mimi ni mama au ni mimi ni dada wa Kiislamu. Kuvaa nguo zilizopasuliwa, nguo inapasuliwa huku mpaka inakuja karibu na makalio, lakini wanavaa. Wako watoto wa Kiislamu na wengine watu wazima, hasa Waislamu. Wengine anavaa hijabu yake na mtandio yake vizuri. Sijui ni kitu gani wanachokimbia huku ardhini, inakusanywa ile nguo, inavutwa juu, inaletwa huku. Wewe umevaa alafu tena unafunua watu wakuone uchi wako. Kwani hiyo nguo ni dhahabu? Yenyewe ni nisfi zake huyo mwanamke aliyevaa. Bado anatuongezea, analeta mpaka huku. Chanzo ni kuna manyunyu, si kuna vumbi. Hii mambo gani haya? Wanaume sikueni wasimamizi wazuri wa majumba yenu. Sheria za Allah zinavunjwa hivi hivi, tunaona. Hakika ni kitu cha kusikitisha sana. Na mwanamke ile nguo inapoburuza chini, ikiburuza kwenye tope itakutana na mchanga, na hiyo ndio tohara yake. Utaratibu huu unautoa wapi? Ni dalili ya kukosa haya, kuwa na haya. Waman laysa indahu haya laysa min al-insaniyati fi shay, asiyekuwa na haya hana wanadamu, ni achague pa kuingia, lakini kwenye wanadamu huku hayuko.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.